Sasa hivi gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja anaendelea kupitia wakati mgumu baada ya MCAs zaidi ya 70 kuleta hoja ya kuhakikisha kwamba there is an impeachment motion ili kumtuma nyumbani. Ni taarifa ambazo zinaendelea kusagaa kwenye kaunti ya Nairobi na kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, huku MCAs wakitangaza ya kwamba they want to impeach Governor Sakaja, na zaidi ya yote wameamua kufanya maandamano katika eneo la CBD huku wakidai ya kwamba uongozi wa gavana ni mbaya. Mtazamaji wangu, hoja hii huenda sasa hivi inaendelea kuweka wafuasi wa Rais William Samoei Ruto katika hali mbaya, na zaidi ya yote huenda wakatolewa katika uongozi kabla ya mwaka wa 2027. Ni kubaya. Hujambo na karibu mtazamaji wangu, nikufahamishe yale ambayo yanazidi kujiri, lakini kikubwa zaidi nasema ni asante na shukran kwa support ambayo mnazidi kunipa ya kuendelea kulike, kuwatch video zetu na kuendelea kusubscribe. I will not take your support for granted. Sasa hivi taarifa za hivi punde ni kwamba gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja anaendelea kujipata katika hali mbaya, huku ma MCAs 70, yani the municipality imeamua kumtoa na kumtimua katika uongozi, huku sasa hivi chapisho la hivi punde ambalo limeweza kuchapishwa na Nairobi Journal limearifu ya kwamba Nairobi MCAs to start impeachment process against Governor Sakaja.